Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante.
Hii kasheshe ya NATO na Urusi sijui mwisho wake utakuwa ni upi na ni lini haswa. Ni muungano wa kijeshi wenye nguvu zaidi duniani dhidi ya nchi yenye nguvu zaidi duniani, unaongelea nguvu za kijeshi. Na sasa unaambiwa kwamba NATO inafanya mazoezi ya kuishambulia Urusi, kufanya mashambulizi ya kinyuklia dhidi ya Urusi. Taarifa nyingine zinaleta sintofahamu kweli kweli. Ni R Leo News Agency. R Leo News Agency inatuhabarisha kwamba umoja wa NATO unaoongozwa na Marekani ni tishio la kijeshi kwa nchi ya Urusi. Mkuu wa kikosi cha ulinzi wa mpakani wa Urusi ameonya. Mataifa ya NATO yanajiandaa kwa uwezekano wa kufanya mashambulizi ya nyuklia dhidi ya Urusi. Jenerali mkuu wa Moscow amesema. Ni Vladimir Kulishov. Vladimir Kulishov ni naibu mkurugenzi wa kwanza wa huduma ya usalama ya shirikisho la Urusi, yani FSB, na mkuu wa huduma ya walinzi wa mpaka ya nchi hiyo. Ameelezea vitisho ambavyo tawi lake linapaswa kushughulikia katika mahojiano na RIA Novosti. RIA Novosti ni news agency nchini Urusi, shirika la habari hilo nchini Urusi. Anabainisha Bwana Vladimir Kulishov, operesheni za kijasusi za NATO karibu na mpaka wa Urusi zinaongezeka. Vikosi vya muungano huo vinaongeza mafunzo ya kijeshi, ambapo wanatayarisha matukio ya kijeshi dhidi ya shirikisho la Urusi, ikiwa ni pamoja na mashambulizi ya nyuklia katika eneo letu, aliambia shirika la habari la RIA Novosti. Ilikuwa ni siku ya Jumanne. Maafisa wa Urusi hapo awali walikosoa mpango wa kugawana nyuklia wa NATO, ambapo baadhi ya silaha za Amerika huhifadhiwa katika mataifa yasiyo na nyuklia, ikiwa ni pamoja na Ubelgiji, Ujerumani, Italia, Uholanzi na Uturuki. Ukraine ilishambulia sehemu kuu ya kuhifadhi ya kutengeneza kinu cha nyuklia nchini Urusi. Habari hiyo ikawa imefunikwa. Moscow ina wasiwasi hasa kwamba mataifa yasiyo mwenyeji yanashiriki katika mazoezi ya jinsi ya kupeleka silaha. Mnamo Januari 2022, wiki kadhaa kabla ya mzozo wa Ukraine kuenea na kuwa uhasama wa wazi, Vladimir Ermakov, huyu Vladimir Ermakov, mkuu wa idara ya kuzuia kuenea kwa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi, alisema katika mahojiano kwamba Moscow inaona hatua za kambi ya kijeshi inayoongozwa na Marekani kuwa inalengwa moja kwa moja nchi yake. Urusi imelaumu upanuzi wa NATO barani Ulaya na kuongezeka kwa uwepo wake nchini Ukraini kwa mzozo unaoendelea, ambayo inachukulia kama sehemu ya vita vya mawakala vinavyoongozwa na Marekani dhidi yake, yaani vita vya mawakala. Ukraini inachukuliwa kama wakala dhidi ya Urusi, vita inaongozwa na Marekani. Uungaji mkono wa kijeshi ambao Washington na washirika wake wametoa kwa Kiev huenda ukasababisha ongezeko lisilozuiliwa na vita vya moja kwa moja na Urusi, vita ambavyo huenda vitasababisha mabadilishano ya nyuklia, maafisa huko Moscow wameonya. Wanasema vita hiyo itasababisha mashambulizi ya nyuklia. Na katika nyakati hizi ambapo tunaongea ni kwamba Urusi imeshaweka tayari vikosi vyake vya nyuklia, viko tayari na vifaa, ndege za kivita tuliziona, magari, makombora, yote yaliwekwa, yalionyeshwa wazi katika kile kitu wanaita first phase nuclear drills. Na sasa second phase imeshaandaliwa. Na sasa huko Belarus ambako pia kuna silaha za nyuklia za Urusi, vikosi viko tayari kwa mashambulizi ya aina yoyote ya nyuklia. Rais Vladimir Putin aliagiza kufanyika kwa mazoezi mapema mwezi huu ili kupima uwezo wa Urusi wa kutumia silaha zisizo za kimkakati za nyuklia. Hatua hiyo ilielezwa kuwa ni mwitikio wa kauli chuki za nchi za Magharibi. Kauli za chuki za nchi za Magharibi ndizo zilizopelekea Vladimir Putin kuagiza kufanyika mazoezi ya kinyuklia mapema mwezi huu, sio nchini Urusi peke yake, bali hata nchini Belarus. Mataifa ambayo yanatoa silaha za masafa marefu kwa Kiev kwa sasa yanafikiria kuondoa vikwazo vya matumizi yao. Ni vikwazo dhidi ya shabaha zilizo katika eneo wanalotambua kama eneo la Urusi. Wanataka silaha hizo zishambulie mpaka ndani kabisa ya ardhi ya Urusi. Ni katika nyakati ambazo kibali cha Urusi kutumia silaha za nyuklia ni pamoja na nchi yeyote ile kushambulia ardhi yake. Waziri wa mambo ya nje wa Uingereza David Cameron amedai kuwa Kiev ina haki ya kufanya mashambulizi kama hayo kwa silaha inazopata kutoka Uingereza. Zoezi la Urusi linafanywa kwa pamoja na Belarus. Moscow iliamua mwaka jana kuhifadhi sehemu ya silaha zake kwenye eneo la Belarus, ikisema ilikuwa muhimu kukabiliana na mpango wa NATO huku kukiwa na mvutano unaoongezeka. Ndiyo, ni mvutano kati ya NATO na Urusi. Kumbuka kwamba mwanamizozo, nchi ya Urusi ni kama vile imezungukwa na NATO, yaani kwenye zile nchi jirani na Urusi. Ukiondoa Belarus, karibia nchi zote ni wanachama wa NATO. Nasema karibia nchi zote kwa sababu hata Ukraini ni kibaraka wa NATO. NATO akiamua kuitumia Ukraini hatohitaji kibali kwa muda mrefu. Ni suala la kutamka tu kwamba naleta vifaa vyangu huko. Kipi kinawafanya NATO waiogope Urusi kiasi hicho? Ni mikakati ya Urusi. Ni kitufe cha nyuklia anachotembea nacho Vladimir Putin. Kitufe hicho kinamilikiwa na watu kama watatu hivi nchini Urusi. Kikifyatuliwa, silaha zimeshapangwa, zinaenda kupiga wapi? Ziko Marekani, Uingereza na Ufaransa, zote zimelengwa muda huu.
Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.